Ya kuibua hisia za watu kuhusu hali ya maisha yao, hali ya uendeshaji wa nchi yao.
Makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM Tanzania Bara Stephen Wasira amesema kuwa CCM haina ugomvi na aliyekuwa mbunge wa Kisesa Luhaga Mpina kwa kuwa chama kikubwa hakiwezi kugombana na mtu binafsi.
Ni fursa ya kuwajengea wananchi matumaini na matarajio, lakini ni fursa kwa baadhi ya wengine kuwa na wasiwasi.
Wasira alieleza hayo jana wilayani Kisesa mkoani Simiyu alipokutana na viongozi na wanachama wa CCM katika kikao cha ndani kuvunja makundi na kuwaweka pamoja wana CCM ili kuwa na nguvu ya pamoja kusaka ushindi wa mgombea urais Daktari Samia Suluhu Hassan, wagombea ubunge na udiwani mkoani humo.
Lakini katika nchi ambayo haina misingi imara, huwa ni fursa ya vurugu na mipasuko ya kijamii. Mimi sina mashaka na nchi yetu, misingi yake. Nafasi ya uchaguzi kutuvuruga kwa kiwango cha kutupasua bado haijawepo, na kwa sababu bado haijawepo, tusibweteke, tusibweteke. Ndugu mwenyekiti, nitumie fursa hii, naomba tusikilizane kanda ya kati, naomba tusikilizane. Ndugu mwenyekiti, kubwa nitakalolisema hapa ni kushukuru uongozi wa mikoa ya Dodoma, Singida na Tabora, uongozi wa Chama cha Mapinduzi kwa maandalizi mazuri na utekelezaji wa maazimio ya vikao vya chama vya ngazi ya kitaifa. Tunaendelea kupata mafanikio makubwa katika mikutano yetu. Na hapa niseme kwa kiwango kikubwa kazi unayoiona katika kanda yetu na utakayoiona hadi tunahitimisha, kwa kiwango kikubwa imefanywa na vijana na akina mama. Na kupitia kwako nizipongeze jumuiya za Chama cha Mapinduzi, kuanzia jumuiya ya Umoja wa Vijana. Viva vijana, viva! Naipongeza pia jumuiya ya Umoja wa Wanawake Tanzania, UWT moto moto. Sijasikia UWT moto moto. Naipongeza pia jumuiya ya wazazi. Uchungu wa mwana. Hizi jumuiya zikiimarika, zikajikita katika jamii na makundi ya kijamii, zikakisemea chama, zikalinda mafanikio ya chama, lakini zikasikiliza makosa tunayoyafanya ndani ya chama, kushauri namna ya kujisahihisha, uhai wa chama hiki utaimarika zaidi na zaidi. Sasa watu wengine wanasema nazungumza bila takwimu. Mimi nimeongoza chama hiki kama katibu mkuu kwa takriban miaka 3. Naielewa tofauti ya wakati wangu na tofauti ya wakati huu. Sasa anayebisha ana haki ya kubisha, lakini pia anipe haki mimi pia kutoa maoni. Jumuiya zetu ni imara zaidi leo, na hata ushindi tutakaoupata Kwa kiwango kikubwa ni matokeo ya kazi wanayoifanya. Sasa amezungumza mbunge wa Nzega mjini jambo muhimu sana, kwamba wamejiwekea lengo la kuwavutia wapiga kura na kuwahamasisha wapiga kura waliojiandikisha watoke kwa wingi kwa 90%. Hili ndugu zangu si jambo dogo, na hili pia ni la kitafiti. Maana nikizungumza utafiti watu wanapata wazimu huko kwenye mitandao. Tumekuwa na kiwango cha chini sana cha wapiga kura miaka mingi, wala sio mwaka huu au mwaka 2020. Na sasa hivi mimi nina uhakika kwa hoja niliyoisema, kwa kuwa wakina mama wamehamasika na vijana wamehamasika, nadhani ndugu Bashe huko sahihi, kuna uwezekano mkubwa mkafikia lengo lenu, kwa sababu hawa ndio wapiga kura. Wakijivutavuta kura zitashuka, kwa sababu nchi yetu kwa idadi vijana ndio wengi na akina mama ndio wengi. Lakini lipo la pili ambalo huwa linasababisha watu kutotoka kupiga kura. Katika baadhi ya maeneo huzuka mikakati ya kuwatisha watu kwa maneno au kwa vitendo. Nina hakika serikali ya Chama cha Mapinduzi ina wajibu wa kulinda haki ya kila aliyejiandikisha kwenda kupiga kura kwa amani na kurudi nyumbani kwa amani na kusherehekea ushindi kwa amani. Hili ndilo jambo muhimu sana ambalo liko mbele yetu, na kwa maandalizi ya mwaka huu na kwa mwitikio mkubwa unaoonekana na kwa mafanikio makubwa ya utekelezaji wa ilani ya CCM na kwa mvuto wa mgombea wetu, hili nadhani ndio linakera zaidi, na kwa mvuto wa mgombea wetu tutashinda kwa kura nyingi, na wale wote waliojiandikisha wengi wataenda kupiga kura. Baada ya uchaguzi, kwa utaratibu wa chama chetu, tutafanya tathmini. Maana kila uchaguzi Chama cha Mapinduzi hufanya tathmini kuhusu makosa tuliyoyafanya wakati wa uchaguzi na mafanikio tuliyoyapata. Katika tathmini hiyo, kanda yetu ya kati ambayo ndiyo makao makuu ya nchi itaibuka kidedea. Wanaokubaliana na mimi wanyoshe mikono na bendera. Hata hili la kuhamisha nchi na kuijenga makao makuu kwa viwango vya kisasa na kwa muda mfupi linatosha sisi kwenda kupiga kura na kuongoza katika kanda hii. Sasa mambo mengine kama nilivyosema, nahitaji pumzi, niwasikilize wenzangu waliosikiliza hotuba yangu ya jana, halafu pia wajiandae kunisikiliza tarehe 12 Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki CCM. Asanteni sana kunisikiliza.